The shores of the Indian Ocean in the coastal region of Kenya, the native people are waking up to a new day. The men are coming home from a night of fishing as the women wait to receive them at home while the children are up to play. Here in Shiriani, a small town in Kilifi County, life is relaxed despite the high levels of poverty. Jennifer Baha is a native of Kilifi County. She was born and brought up here.
Maisha yangu hapa nyumbani hayakuwa rahisi hivyo, kwa magumu, masomo yalikuwa, yani kulikuwa na ugumu wa kusoma.
Here in Shiriani and the larger Kilifi County, parents do not put value to educating the girl child. The level of education for women in the county is very low.
Most of the parents here, for the girl child, they prefer once the girl gets matures up, she's married off, because they look at a girl child as an income. Kianda Foundation, it came to the right place, and especially being its women empowerment, girl child education, because that's the biggest problem in this area.
Seeing the need in the area, the European Institute of Cooperation and Development, IECD, a French NGO with funding from the European Union, expressed interest in funding the hospitality courses in 2009. Tewa Training Center was inaugurated eventually on the 2nd of February 2010 by Honorable Benedict Gunda, the MP for Bahari constituency.
Pata habari hizi za TEWA na rafiki yangu yuitwa Nancy Kazungu akanieleza kuhusu TEWA, alafu akasema niandike barua ya maombi, alafu ndo nipate hiyo nafasi. Ndo baadaye nikaitwa kwenda kuanza wanafunzi wa TEWA. Mwanzo kabisa nilijifundisha kule kuishi na wenzangu, watu wengi wengi, alafu pia nikajifundisha kuhusu upishi, kuhusu kufua, kuosha nyumba.
We were able to educate the girls because the European Union had took over the running expenses, the equipment that we are using to educate these girls. We also have a part of the extension that they did for the training unit for the girls where they can do more practice. The European Union also built for us outreach classes that have been of great help, because without the donors, this project would not be possible.
Hii shule ilitutafutia mahali kwa attachment. Sasa wakaonelea mimi nije Vipingo Ridge, wenye Vipingo Ridge yao management, nikapata kazi. Baada ya kuwa sasa nimefanya hizo kazi zote hapo hivyo, nafanya housekeeping, nafanya service pia, maana nawaserve chakula, alafu pia nawapikia. Nimefurahia tena sana.
The program has transformed them from village girls to girls now who are self-confident, who are happy with themselves.
With time, a gap was realized. There was need to improve the literacy among the women in the area. Women who could not make it to Tewa Training Center due to various challenges. In the aim of accommodating them, the Community Outreach Program was established as part of the empowering process.
Mimi kusema ukweli sikusoma, maana babangu alikuwa hasomeshi wanawake, ni wavulana. Tulipokuwa wakubwa tukaolewa. Hapa Shariani hapo nilipofika sikusoma, sina ujuzi wowote. Bwana naye ona hakufika mbali katika kisomo chake, amekomea tu darasa la 7. Muda si muda akaanza kushikwa na ugonjwa, mimi nikiwa nina watoto wawili. Naye hali ndio hiyo mpaka akaniacha. Aliponiacha sasa ndo maisha yakawa ni magumu. Muda sio mfupi na sio mrefu kukatokezea mama Nikamkaribisha, akaniletea ujumbe wa upande wa agriculture, kusoma ngumbaru. Alipokuwa anazungumza, mimi nikafikiria katika kiundani na maisha yangu, kaona upande wa agriculture utanifaa.
We have seen a great improvement, particularly to the women that we have been teaching in the villages, because I'm the in charge of the outreach program. So normally when we started this program, the women, many of the women did not know how to do many things, whereby we have to help them with the areas like agriculture, sewing, and also cookery, and also some have also benefited by sewing for themselves, and they can manage to be able to make their clothes for the children and also for the community at large. So at least at the moment they are having their incomes through the whatever we have done.
Of the challenges that we faced is to convince these people that whatever we are offering here in TEWA will be of benefit to them. At first, they were a bit hesitant, so we really had to be patient with them, talk to them, go talk to their parents. Even when the girls came in to start learning, they don't have the culture of working hard. And in hospitality, you really need to work very hard. So it was not easy for them to adapt, but with time, they were able to catch up.
In this area, women lead in development activities. So when this institution came here, and because it was also targeting young women, they didn't have any skills which could make them earn a living. Now they are trained in dressmaking and the likes. And we used to have some extension officers on agricultural issues, but because of the scarcity of those officers, the impact was very minimal. But when this institution came here and they started those courses, then the impact general is very, very, it has a very big impact to the community.
Maisha yangu si kama venye nilikuwa huko nyumbani, maana wakati nilipokuwa sijapata kazi, kwa maisha ni magumu. Maana hata pesa zenyewe pia zilikuwa ni duni. Lakini sasa nilipomaliza, kile kidogo ambayo napata hapa, naona pia kuna urahisi wa kuwa pia nasaidia wale ndugu zangu. Sasa penye ugumu nasaidia.
Ile ya zamani basi ilikuwa ni maisha ya kujiuta kabisa, kwa sababu ilikuwa nikikaa ndani ya nyumba, nikitoka asubuhi nikifagia fagia, nikishika ile jembe naacha watoto wangu wananiangalia hivi. Lakini nilipopata hii ufahamu na mafundisho na huu ujumbe vile ulivyokuja, hasa naona mabadiliko.
TEWA, with the help of the EU, is continuing to reduce the level of poverty among the vulnerable in Kilifi County by training young girls and women for employment or to establish their own small industries. The priorities are to improve the food security and sustainable development, which can be achieved through professional formation and education of girls and women.
Mimi nawashukuru sana, wazidi kuwa na moyo huo huo, na yani ni kuwapatia tu ile shukrani, maana wamenitoa mbali. Maana ingekuwa si hao, singekuwa hapa nilipo pia.
Mimi kusema kweli, agriculture imeniinua kimaisha, imenibadilisha kwa nyumba yangu. Kwa hivyo kwa upande wa fadhili ninasema ni asante.
Due to the European Union, the girls have been able to meet their dreams. We are so grateful to them because they have been able to reach out to the community, to the society, to make the girls be able to realize their dreams.
As the sun sets in this coastal town of Kilifi County, and as the moon shines brighter over the area, TEWA will keep working towards uplifting the living standards of girls and women through training in technical skills that will help them become self-reliant.